Karibu sana kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu maridadi kabisa FIRSTBORN TV Show. Naitwa Benon. Kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie historia fupi ya tunda linalojulikana kama fenesi. Fenesi ni tunda la aina yake ambalo limependwa sana na watu wengi hapo ulimwenguni, ikiwemo wa Afrika na pia watu wa Ulaya na Amerika wamelipenda tunda hili. Leo fenesi hili tulizungumzie, tutazame kila kitu kulihusu. Tutazungumzia nini? Acha tuzungumzie historia fupi ya fenesi, alafu pia baadaye tutaangazia nini ni faida gani tunda hili lina nini, kwa nini mwanadamu anahitaji kulitumia. Faida ya tunda hili au faida za tunda hili ni zipi? Niite Benon, nakushukuru pia kama wewe umeweza kufungua video hii, na pia kama kweli wewe ni mtu ni mara yako ya kwanza kufikia kwenye chaneli yetu maridadi kabisa, na kuomba bonyeze subscribe, like video yetu, utakuwa umetu support vya kutosha kweli. Na bila kuchelewa, acha tu tuzungumzie baadhi ya faida pia na historia fupi ya fenesi ambalo linajulikana kwa kizungu jackfruit. Asili ya fenesi ni ipi? Fenesi limeaminika kuwa asili yake ni katika misitu ya mvua ya kusini na kusini magharibi na kusini mashariki kuniradhi mwa Asia, hasa katika eneo la Western Ghats nchini India. Ushahidi wa kiakiolojia unaonyesha kuwa fenesi limelimwa nchini India kwa maelfu ya miaka, labda kuanzia miaka 300 hadi miaka 600. Muhimu wa kitamaduni kwa karne nyingi, fenesi limekuwa chakula kikuu katika sehemu nyingi za Asia. Mara nyingi huitwa tunda la kimaskini kwa sababu ni rahisi kupatikana na lina uwezo wa kulisha familia kubwa. Pia lina umuhimu mkubwa wa kitamaduni na kidini. Mbao zake hutumiwa kutengenezea sanamu na matunda yake hutolewa katika sherehe za kidini. Ndilo tunda rasmi la kitaifa la Kibangladesh na Sri Lanka nchini huko. Kuenea duniani kote kwa tunda hili, inasemekana kuwa baada ya muda fenesi ilienea kutoka eneo lake la asili hadi sehemu nyingine za kitropiki duniani, ikiwemo sehemu nyingi za Asia, Afrika na Marekani pia. Umaarufu wa kiasili katika tunda hili, ingawa limeheshimika kwa muda mrefu katika nchi zake za asili, fenesi hivi karibu limepata umaarufu ulimwenguni kote, hasa katika nchi za magharibi. Faida ya kutumia kama mbadala wa nyama wakati halijaiva, kutokana na nyuzi zake, na kama tunda tamu linapoiva hapo sasa imelifanya liwe maarufu katika vyakula vya mboga mboga duniani kote. Historia fupi ya fenesi. Faida za fenesi mwilini. Faida za fenesi mwilini ni zipi? Acha tuzungumzie faida nyingi za fenesi zikiwemo 1, 2, 3, 4, 5 au zaidi ya 5 ili tuweze kujua faida za fenesi kwa ujumla. Karibu tena. Faida za fenesi ni zipi katika mwili wa binadamu? Fenesi lina faida nyingi katika mwili wa binadamu kutokana na virutubisho, vitamini na madini mbalimbali. Hizi ni miongoni mwa faida ambazo hupatikana katika tunda hili la fenesi au jackfruit. Namba 1, hujenga kinga ya mwili. Fenesi lina faida nyingi kutokana na kuwa lina vitamini C.
nyingi ambayo ni muhimu sana kwa kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa na maambukizi. Pia huchangia katika uzalishaji wa seli za damu nyeupe zinazopigana na magonjwa. Namba 2, husaidia mfumo wa usagaji chakula. Fenesi lina nyuzinyuzi nyingi ambazo husaidia mfumo usagaji wa chakula kufanya kazi vizuri. Hii hupunguza hatari ya kupata matatizo ya tumbo kama vile choo kigumu na husaidia kuweka utumbo ukiwa na afya nzuri. Namba 3, hulinda afya ya macho na ngozi. Tunda la fenesi hasa lile lenye rangi ya manjano lina vitamini A na ambayo ni muhimu kwa afya ya macho na husaidia kuzuia matatizo ya kuona hasa usiku. Pia huchangia katika kulainisha na kulinda afya ya ngozi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usije ukakosa kulitafuta tunda hili kama wewe una tatizo na macho. Na faida ifuatayo, huchangia kwa afya ya moyo. Vitamini B6 au vitamini B6, potassium na nyuzinyuzi zilizomo ndani ya fenesi husaidia kudhibiti shinikizo la damu na hupunguza kiwango cha kolesteroli, hivyo hupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Na faida nyingine, tukifika mwisho, hutoa nguvu na nishati katika mwili wa binadamu. Fenesi lina wanga ambayo huipa mwili nishati ya haraka na ya kudumu. Hili linaweza kuwa tunda zuri kwa ajili ya kuongeza nguvu za mwili. Na mwisho kabisa, fenesi ni chanzo kizuri cha madini katika mwili wa binadamu. Fenesi lina madini muhimu kama vile potassium, magnesium na manganese ambayo ni muhimu kwa utengenezaji kazi wa misuli, neva na afya ya mifupa. Na hapa ndo mwisho wa kipindi chetu, mpenzi msikilizaji, naamini umefanya nilichokiomba. Subscribe katika chaneli yetu maridadi, tupe ujumbe. Faida nyingi ambazo tunaipata kutoka kwako ni kazi hiyo niliyokuomba. Mimi ni Benon na hii ni FIRSTBORN TV Show. Tukutane tena iwapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwaherini.